Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Huyu ni msanii Linah ambaye tuko naye. Linah, uko vizuri eh?
Niko very.
Wewe ni mtu ni wa karibu pia na Nandy.
Yes, Nandy mdogo wangu.
Sio festival ya kwanza ya kushiriki.
Yes.
Baada wakati tumeposti mapokezi yenu nikawa naona komenti nyingi sana dhidi yako wewe na Nandy na Nenga. Hey, yule Linah sashakuaga na Nenga yule. Anaonaje anavyokuwa katikati ya wanandoa, hapati wivu, sijui yani kila mtu akawa anaongea yake. Unawajibu nini mashabiki wa hivyo?
Ah, jamani, kwani mtu akiwa ex wako anatakiwa ni adui? Sidhani kama mtu akiwa ex wako anatakiwa ni adui. Na hata kama ilikuwa hivyo ni muda mrefu sana, of which yani sidhani kama kuna tatizo lolote. Ndio maana mimi niko poa, niko vizuri, na ndio maana sipendi sana kuliongelea hili swali. Nilishangaa kwa nini limekuja hili, lakini nikasema nitalijibu kwa sababu watu wanyamaze. Kwa sababu the way linavyozidi na mimi nikikaa kimya inakuwa kama inakuwa shazi fulani, vitu vinazidi kuwa vikubwa. Lakini all in all we good, tuangalie maisha na safari baada ya wao kuwa pamoja na kuendelea na mimi maisha yangu mengine. Sidhani kama ni muda wa kuweza kudiscuss vitu ambavyo yani hata vi make sense sasa hivi kuweza kuvielezea.
Lakini kwa lugha fupi tu kwamba watu wanaaminigi mtu na ex wake kidogo kuna kuwaga na shida, hawawezi kukaa karibu, wakikaa karibu kuna kupasha viporo na nini. Wewe kuondoa
Jamani, watu wanaongea jamani, kwani wapi jinsi yenyewe mbona kwani wapi mmewashai kuona jamani kwamba mimi na huyo nani tumewahi kuwa na mahusiano? Wapi? Kwa ni hivyo yani julikeni hivyo.
mnaongea na Nenga tu kawaida.
Mwanangu, mshikaji wangu, hakuna tatizo lolote, na Nandy pia ni mdogo wangu, mwanangu, tunaongea. Yani hakuna tatizo yani.
Yaani hamna neno.
Ila kabisa sasa nimeshangaa, sijui kwa nini vitu vingine vimerudi. Sijui kwa upande wangu mimi imeonekanaje labda kwa ambao wameyapeleka kwenye mtandao, lakini kwangu mimi tena kwa amani kabisa.
Sawa, nyinyi ni watoto wa kike, watu mara nyingi wanajaribugi sana kujaribu kuleta maneno maneno kama vile ambavyo tumesikia juzi sauti mara ya Nandy na nini. Unaamini kwenye vile watu wanavyohisi kwamba kuna chuki labda kwa wasanii wa kike kwamba huyu ampende huyu ampende huyu, ndio maana hivi tunatokea vitu kama hivyo?
Mimi nafikiri ni wakati wa watu kuwa real yani. Ni kweli tunaruhusiwa kuwa na wivu, lakini nafikiri tuwe na wivu wa kimaendeleo. Sidhani kama tunatakiwa tuwe na wivu wa kutaka kumkandamiza, kwa sababu alichopangiwa wewe sio ulichopangiwa wewe. Sijui. Na mimi siku zote nimekuwa nikienda kwenye hilo neno kwa sababu marehemu Bosi Ruge alikuwa anatufundisha, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kuchukua watoto wa kike hata watano sita wote mkaa sehemu moja na wote mkatoka kwa wakati mmoja. Umeshanielewa sijui point yangu? Kwa maana hiyo akiamini kwamba kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana mashabiki zake, kila mtu ana kitu ambacho Mungu amempangia. Kwa hiyo sidhani kama ni muda wa kusema kuanza kukandamiza. Of course kibinadamu kuna wivu, lakini naamini sio wote wana ule wivu wa kukandamizana. Kuna mwingine anatamani, la mimi natamani ningefika kama fulani alipofika. Lazima utamani kuolewa kwa sababu ni wajibu na ni sheria kwa mtoto wa kike.
Tarajie lini?
Wakati sahihi ukifika, kwa sababu huwezi ukaforce sasa niolewe. Unatulia, unasubiri wakati sahihi. Kuna vitu vingi. Siwezi kusema kwamba natamani ndoa niolewe kesho au kesho kutwa. Au sio kwamba sijawahi kutamkiwa kuhusu kuolewa. Nimetamkiwa sana, lakini naangalia sasa hivi niko tayari, nimejipangaje, mwenzangu kajipangaje, je ni mtu sahihi kwangu?
Huyu huyu ndo atakoa, si ndio?
Sijui sasa.
Bana, ukaribu wako na Dogo Janja ulileta bonge moja ya collab ambayo ni ngoma inapigwa sana na ni kali. Tutegemee kitu kingine
Tegemee kitu kingine kwa kweli. Mimi ni mtu ambaye huwaga na disappoint sana mashabiki zangu, lakini waelewe tu kwamba kuna siri nyingi sana ziko nyuma na changamoto ambazo zinakuwa ziko pale ambazo hatuwezi kukabiliana nazo. Kwa maana hiyo ya kwenye mziki, kwenye maisha yetu yanayotuzunguka.
kwenye mziki.
Kwa hiyo ikitokea wakati umefika, mtu uko tayari, kitu kinaenda. Kikubwa tu mashabiki waendelee kutuvumilia, kunivumilia in short, najiongelea mimi kama mimi, kunivumilia na hili sitowaangusha. Yaani namshukuru Mungu kila nikitoa kitu kinaenda na kinakubalika. Kwa hiyo hiyo inanipa mimi pia nguvu ya kuamini kabisa kwamba kumbe mashabiki zangu bado hawajalala.